Ya hadhara wanafundisha nini?
Na mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya kupambana na bidhaa ghushi Josephat Gichunge amekanusha mashtaka ya ufisadi baada ya kushutumiwa kuitisha hongo na kupokea hongo ya shilingi milioni 5 kutoka kwa mfanyabiashara. Vilevile Gichunge alikabiliwa na mashtaka mawili ya kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 6 kama kikisomwa na kifungu cha 18 cha sheria ya Kenya. Vilevile aliachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 2 au dhamana mbadala ya shilingi milioni 1 pesa taslimu.
This court finds the application made by the prosecution not to be punitive in any way, neither is it meant to curtail the constitutional rights and freedoms of the accused person. The orders sought by the prosecution, to me, are meant to provide proper administration and management of the trial.
Kikundi cha mashirika ya wanawake mjini Mombasa kimefanikiwa kukusanya shilingi milioni